Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Februari 14 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa asubuhi ya leo ina habari kubwa inayosema TMA yatoa sababu za ongezeko la joto nchini. TMA yatoa sababu za ongezeko la joto nchini. Lakini asilimia 40 ya watumishi wa serikali ni mizigo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe inayosema asilimia 40 ya watumishi wa serikali ni mizigo. Yaani asilimia 60 tu ya wafanyakazi wa serikali ndiyo watu sahihi, lakini 40 zote ni mizigo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini waziri aweka wazi walivyoibuliwa na utafiti. Waziri aweka wazi yaliyoibuliwa na utafiti. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Heche apokewa kwao kwa mkesha ACT, wanasheria wamsindikiza. Heche apokewa kwao na mkesha, lakini wanasheria wamsindikiza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Na dereva aliyenusurika Goma arejeshwa na kaka yake kwa ndege, watoto wapelekwa kwa bibi baada ya kifo cha mke. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Mloganzila yaja na huduma mpya ya kujifungua ndani ya maji. Mloganzila yaja na huduma mpya ya kujifungua ndani ya maji. Bunge tumeona kasoro nyingi, miradi ya halmashauri SCAG nenda kuwe. Hiyo ni habari inasema bunge tumeona kasoro nyingi, miradi ya halmashauri CAG nenda kapekue. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye kwa asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema kidato cha 4 shahada waitwa ajira zimamoto. Kidato cha 4 na shahada waitwa kwenye ajira za zimamoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, ndiyo tunaanza nayo kwa asubuhi ya leo. Lakini kauli za Lissu kizungumkuti. Kauli za Lissu ni kizungumkuti. Vuguvugu la mabadiliko Chadema laibua mitazamo tofauti. Wasira aweka msimamo kuhusu uchaguzi 2025. Wadau watoa njia mbadala. Hiyo ni habari inayosema kauli za Lissu kizungumkuti. Lakini faida kuanzishwa mamlaka mpya ya uwekezaji nchini. Faida ya kuanzishwa mamlaka ya mpya ya uwekezaji nchini. Lakini gavana mkewe jela kwa ufisadi. Ni wapi huyu gavana na mkewe jela kwa ufisadi? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Na sababu za joto kali zatajwa, mbinu kukabiliana nalo pia zatajwa. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Sababu za joto kali zatajwa na mbinu za kukabiliana nazo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge lina habari kubwa inayosema Balozi Nchimbi, CCM itaendelea kuimarisha ushirikiano ndani na nje. Huyu ni Balozi Nchimbi asema CCM itaendelea kuimarisha ushirikiano ndani na nje. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Rais Samia ateua wapya. Huo ni uteuzi na utenguzi. Rais Samia ateua wapya. Dr. Msegwa kumrithi Dr. Chua takwimu. Balozi Kambaga sasa apangiwa kituo cha kazi nchini Rwanda. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga, ndio inaendelea kwa kina. Lakini Pura wapongezwa kwa kutafuta wawekezaji. Pura wapongezwa kwa kutafuta wawekezaji. Wasiolipa kodi kuendeleza ardhi kuanza kubanwa. Wasiolipa kodi kuendeleza ardhi kubanwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Chalamila ahimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu. Huyo ni Chalamila ahimiza amani kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Habari inaendelea kwa kina kurasa za ndani. Lakini kwenye gazeti la Dira lenye habari kubwa tunaanza nayo inasema Majaliwa, serikali itaendelea kuwawezesha wawekezaji wazawa. Huyo ni Kassim Majaliwa asema serikali itaendelea kuwawezesha wawekezaji wazawa. Na taasisi zitakazozembea kutumia mrejesho kuchukuliwa hatua. Taasisi zitakazozembea kutumia mrejesho kuchukuliwa hatua. Waziri Simbachawene asema Rais Samia alishatoa mwelekeo. Lakini Dr. Biteko aipongeza Pura kutumia majukwaa kimataifa kutafuta wawekezaji. Dr. Biteko aipongeza Pura kutumia jukwaa kimataifa kutafuta wawekezaji. Lakini Ulega ubunifu kuondoa foleni utaongeza mapato serikalini. Ulega asema ubunifu wa kuondoa foleni utaongeza mapato serikalini, huku wataka wataalamu wakune vichwa kuondoa kero hiyo. Ataka wataalamu wakune vichwa kuondoa kero hiyo. Lakini Rais Mtaka awataka EWURA kurahisisha upatikanaji wa leseni za mafuta.
Huyu ni RC Mtaka wataka EWURA kurahisisha upatikanaji wa leseni za mafuta. Na Mchengerwa akerwa na wanafunzi kusomea chini ya miti. Huyo ni Mchengerwa akerwa na wanafunzi kusomea chini ya mti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Habari Leo lenye habari kubwa inasema mazao tani 800,000 yauzwa nje ya nchi. Mazao tani 800,000 yauzwa nje ya nchi. Masoko yote Dar es Salaam biashara saa 24. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Habari Leo. Linasema masoko yote Dar es Salaam biashara saa 24. Lakini Nsegela kuongoza bodi ya chai, ADBS yapata bosi mpya. Lakini Tanzania yajiimarisha kuvutia uwekezaji. Tanzania yajiimarisha kuvutia uwekezaji. Hiyo ni habari kubwa pia kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Inaendelea kusema TIC EPZA zaunganishwa yazalisha mamlaka. Majaliwa ataja vivutio uwekezaji wa ardhi. Lakini CCM kuendeleza ushirikiano ndani na kimataifa. CCM kuendeleza ushirikiano ndani na kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inasema bunge la mtaka tathmini miradi ya halmashauri. Bunge la taka tathmini ya miradi ya halmashauri. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndio inaendelea kwa kina ukurasa wa ndani. Na Ulega awatisha kero ya foleni wataalamu wake. Huyo ni Ulega awatisha kero ya foleni wataalamu wake. Ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini Madedi kujieleza watoto kusoma chini ya miti. Madedi wote sasa kujieleza watoto kusoma chini ya mti. Lakini umuhimu wa maboresho ya kodi kupitia ushirikiano, kupitia ushirikishaji. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za ndani. Lakini bado kuna habari kubwa inasisitiza na kusema TMA yaeleza sababu za ongezeko la joto. TMA yaongeza sababu za ongezeko la joto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 unaendelea kwa kina. Lakini bado kuna kuangazia gazeti lako la Raia Mzalendo lenye lina habari kubwa inayosema Dr. Biteko atilia mkazo uendelezaji wa vyanzo vyote vya nishati. Lakini Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha. Profesa Kabudi awataka watangazaji kutumia lugha fasaha. Na TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo. TMA yatahadharisha mvua kubwa ya mawe na upepo. Lakini alishinda ECSA amshukuru Rais Samia. Na uhusiano wa kidiplomasia Tanzania na Irani waendelea kuimarika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Uhusiano wa kidiplomasia ya Tanzania na Irani waendelea kuimarika. Ni gazeti la Mzalendo linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye kurasa za nyuma na magazeti ya michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti ya Raia Mzalendo lenye habari kubwa inayosema mwili wa Tabia Mwanjelwa kuwasili Jumatatu. Lakini Yanga KMC hapatoshi leo. Yanga KMC hapatoshi leo. Azim Dewji ampongeza Ladack Chasambi. Huyu ni Azim Dewji ampongeza Ladack Chasambi. Lakini Ramovic aanza na ushindi Algeria. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo, anasema Ramovic aanza na ushindi Algeria. Lakini gazeti ya Nipashe inaandika Yanga tutarejesha furaha ya mashabiki. Au ni Yanga Sport Club wasema tutarejesha furaha ya mashabiki. Mabingwa hao watetezi wamepania kuisulubu KMC ili kurejea. Lakini Simba na Namungo mechi ya kisasi vita. Simba na Namungo ni mechi ya kisasi na vita. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele kwenye michezo. Lakini bado kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo linatuhabarisha uwanja wa Dodoma kugharimu bilioni 352. Uwanja wa Dodoma kugharimu bilioni 352. Yanga KMC karata muhimu leo. Chege AY Mde waja na Samia King. Chege AY na Madi waja na Samia King. Lakini Serengeti Ngorongoro za pangwa na wenyeji Afcon. Serengeti Ngorongoro za pangwa na wenyeji Afcon. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema kwenye gazeti lako la Dira lenye kwenye michezo linaandika Singida yaichapa JKT 1-0. Hao ni JKT walioikazia Yanga, sasa Singida yaichapa goli 1-0. Lakini Yanga KMC kuumana leo. Yanga na KMC kuumana leo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kocha Chelsea amkubali Johnson kama golikipa namba 1.
Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Azim Dewji cha Sambi kaonyesha ushujaa. Lakini mwili wa tabia Mwanjero kutua Dar es Salaam Jumatatu. Yanga KMC uwanjani leo. Ramovic kianza na ushindi Belouizdad. Lakini Deusi Kaseke nitafunga kuiokoa Pamba Jiji. Huyo ni Deusi Kaseke asema atafunga kuiokoa Pamba Jiji. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Machinga kwenye kurasa za michezo ndio tufungie usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.